Kulungwa. Ai, mama, mama, ai, ai, ai. Ah. Ah, Kulu. Kulungwa. Ah, Kulu.
Adhabu niliyokupa haijakutosha eti?
Ah, ah. Yaani mkulu, Kulungwa, ukisema kwamba adhabu mimi umenipa haijanitosha mkulu, unakuwa unanikosea. Kwa sababu mimi najua umeambiwa tu maneno mabaya mabaya, mabovu mabovu ili mimi na wewe tukosane. Lakini tusifike mbali mkulu. Ujio wangu huu mimi nimekuja kwako uweze kunitoa ile mishipa mkulu. Hakuna jambo jingine lolote baya, na hali mimi nimeiba chupa ni uongo, ni uongo mkulu. Nilikuja hapa mimi.
Adhabu niliyokupa haijakutosha.
Eh?
Sasa
Sasa Mkulungwa, kweli mimi ukiamua kunipa tena adhabu nyingine mimi sina kufa. Hivi ningekuwa mimi nimekuibia chupa yako kwenye kilinge chako, mimi ningeweza tena kuja hapa kwako? Pengine sawa, unaweza ukahisi nimekuja hapa maana unaona sana na mambo mengine pengine sawa, lakini sina hayo mambo mkuu.
adhabu ninayokupa sasa, utaishi katika hii chupa.
Wewe niache, niache. Oh, hey.
Ondoa shaka. Najua ulichokiota na ninajua umetumwa na jamii ya nyoka ukafate chupa kwa mganga, na endapo utafata walivyokuambia jamii ya nyoka, itakuwa ni hatari juu yako, na ulichokiota kwenye ndoto kitakutokea kweli. Kwa hiyo usije ukafata chupa kwa mganga, itakugharimu maisha yako.
Jamani, mimi mbona unanionelea huku natumwa hivi, huku nafanya hivi, na kiukweli nashukuru Mungu ile imekuwa kama ni ndoto. Pengine saa hizi ningekuwa napumulia mipira, napumulia chupa, ningekuwa nipo ndani ya chupa. Kiukweli kitendo kile nashukuru sana ni ndoto, lakini kila siku unakuwa ni mtu wa kunifuatilia fuatilia na kuongea mambo unayotaka kuyaongea mwenyewe. Ila leo umezungumza pointi, pengine ningepotea kabisa. Aya, ndugu yangu, naomba uwe ndugu yangu peke yangu, ikiwezekana kivyangu vyangu, hata rafiki yangu. Unaonaje ukaniambia wewe ni nani, ili sasa niwe sikudharau dharau tena?
Nataka uniahidi hutaenda kufuata chupa kwa mganga, nami nitakwambia mimi ni nani.
Hapa kwenye kukuahidi ni sawa, naweza nikakuahidi ni kweli, lakini tambua mimi mwenzako nafanya yote kwa sababu ya mapenzi. Upwiru ndugu yangu unasababisha mimi niende kule, nimeahidiwa zawadi nono, japokuwa hapa nina kimshipa, siwezi hata kufanya mambo mengine, japo aliniambia kwamba ukiwa na kimshipa najisikia vizuri. Sasa sijui najisikia vizuri kweli au unanipelemba tu. Sawa, lakini nitajikaza kucontrol hisia zangu. Sitoenda mimi huko kwa mganga, sitoenda kuchukua hiyo chupa. Naweza kawa wewe ni muhimu sana kwangu baadaye.
Punguza tamaa, ila fata nilivyokuambia. Itakugharimu endapo utaenda kuchukua chupa. Jamii ya nyoka sio nzuri kwako, na mimi ni mtu mzuri sana kwako, nahitaji kukusaidia.
Sawa. Kwani wewe ni nani lakini?
Mimi ni malkia wa ndoto na sipo peke yangu, tupo wengi, ila mimi ndo nina jukumu kubwa la kukusaidia wewe.
Kumbe wewe ndio malkia wa ndoto. Ndio maana ndoto yangu umewahi kuijua. Inawezekana hata hii ndoto umenipa wewe. Sawa, nipo tayari. Na vipi kuhusu mzigo sasa dadangu? Ndoto wa ndoto.
Punde si punde nitatoa, lakini kumbuka mimi ni mtu muhimu sana kwako na wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Tumegundua kuwa una uwezo wa kutafsiri ndoto. Unaweza ukatusaidia kwa hilo.
Nasi tutakusaidia. Tutakusaidia, utaweza kupata mali, pesa na ukatoka kwenye huo ujinga wako.
Hapo sawa kweli, kama tutakuwa mnanisaidia kupata ndo kujua ndo nini, kupata pesa nini, mimi nashukuru sana, ila isije ikawa na nyie mnanisaidia mna lenu kubwa pengine kwenye hilo. Ndio maana siku zote kumbe huchoke kunishauri. Inawezekana kweli damu zetu zikaoana. Nitoe lakini msisahau jamani. Sawa.
Kuhusu hilo usijali, tutakutoa na tutakuongezea uwezo zaidi wa kutafsiri ndoto.
Sasa nikishakuwa na pesa ninaweza kuwa na mademu tena au ndo nisiwe na mademu tena jamani?
Kwanza punguza tamaa. Umetanguliza mademu kuliko chochote. Punguza tamaa. Nikikuangalia una tamaa sana ya mademu kuliko pesa.
We. Mungu nashukuru mimi. Haya. Kwa hiyo tunaanzia wapi?
Kuhusu hili wala usijali, muda mfupi tu nitalitoa.
Mkuu, uliponiagiza kule nikachukue dawa kule polini, walikuja wasichana wawili, nikakuta wametupa hii chupa. Sasa sijajua ina nini mkuu wangu. Nimekuletea uangalie, sijui kuna kitu gani huko. Nimeogopa sana.
Walioitupa hiyo chupa waliitupa kimakosa sana. Hiyo chupa humo ndani kuna binadamu na kuna nyoka. Sasa ili kuimarisha ulinzi wetu hapa, inabidi tuwatoe hao ili kuimarisha ulinzi, lakini huyo nyoka tutamuua. Sasa
Asante kwa kutoa ndani ya ile chupa, lakini umenitoa ndani ya hii chupa kwa makosa. Umenitoa ndani ya hii chupa, lakini sina nguvu yoyote, naweza nikafa sasa hivi.
Usijali, hapa upo sehemu salama, wala haufi.
Nipo sehemu salama wakati sina nguvu na karibia kufa.
Takurudishia nguvu zako.
Nitashukuru. Hapa najihisi fresh. Asante kwa kunirudishia nguvu zangu. Lakini nataka nikuulize swali moja. Kwa nini umenitoa peke yangu wengine wakati ndani ya ile chupa tulikuwa wengi?
Historia yako haina utofauti na historia yangu. Hata mimi pia ni nyoka. Nilikuja duniani kufanya mambo yangu, binadamu wakaniamini na wakanipa uongozi. Ndio maana nimekutoa kwenye hii chupa. Japo ndani mwa hii chupa kuna jamii yetu, yani nyoka. Muda wake hujafika. Muda wake ukifika atamtoa, kwa sababu ana hasira sana. Kwa hiyo nikimtoa mapema atakuja haribu mipango yangu kabisa. Sasa nakutuma, nenda pale ulipokuwa unaishi, kawafanyie ubaya wale waliokuingiza ndani mwa hii chupa.
Sawa. Lakini nilikuwa ninadhani tutapata muda unielezee kiundani zaidi historia ya maisha yako. Ninaenda kuwafanyia ubaya waliodumbukiza ndani ya hiyo chupa. Japo hata wewe ukinibadilikia na wewe nitakumeza.
Imekuwaje umefika hapa? Na imekuwaje upo hai? Hali ya kuwa nina uhakika ile chupa iliteketezwa. Nani aliyekutoa ndani ya ile chupa?
Kutoka kwangu ndani ya ile chupa haikuhusu. Lakini wewe unajifanya mama huruma sana, lakini kumbe moyoni mwako kuna vitu unavificha. Hapa nimekuja kwa ajili ya kukuteketeza.
Wewe ni mdogo sana. Hata kiganjani kwangu hujai. Na unataka kuanzisha vita na mimi. Na nitashinda.
Una nguvu za kunizidi mimi, na nataka nilipize maumivu mlionipa. Na maanisha nitakuua.
Ha, aha. Nipo tayari kwa mapambano. Mimi na wewe tuone nani atakayeshinda vita.
Na mimi nipo tayari kwa vita.
Haiwezekani. Nitamtafuta. Mimi nitashinda vita. Nipo tayari kwa vita. Nilikwambia nitakutafuta mimi mwenyewe. Nimekupata. Sasa leo nitakuonyesha. Unajifanya jeuri sana. Leo nitakuonyesha ubabe wako wote utaishia hapa.
Nilisema huwezi kunizidi mimi kwa nguvu.
Sasa nitakuonyesha ujanja wa nyoka ni nyasi, na leo nimekufuata kwenye himaya yako. Nitakumaliza kwenye nyasi zako.
Nimekwambia sikuogopi na huwezi kunitisha. Na leo upo kwenye himaya yangu, huwezi ukatoka.
Wewe ni mtoto mdogo sana, usiniletee jeuri. Nitakumaliza leo.
Wewe unaleta hizo shoboshobo zako, wewe leo tu uone. Na sipendegi kuongea sana. Leo nitakuonyesha vitendo.
Shit! Mshenzi wewe, umenikimbia. Lazima nikutafute, lazima nikuangamize. Siwezi nikakuacha salama.
Kabinti, binti, binti, mbona unalia? Hmm? Mbona unalia na kwa nini uko hapa? Hmm? Shida nini?
Naumwa na kiu.
Una kiu? Sasa kama una kiu, mbona miji mingi umeshindwa kwenda kuomba maji ya kunywa? Kwani nyumbani wapi? Hmm? Nyumbani wapi? Hmm? Niambie nyumbani wapi labda nikupeleke. Hmm? Niambie nyumbani wapi nikupeleke? Hmm? Nyumbani wapi?
Mimi kiu inaniuma.
Basi sawa. Utaniambia basi twende nyumbani kwangu sio mbali. Twende nikakupe maji, unywe, ukae utulie afu unaniambia nyumbani wapi nakupeleka, sawa? Haya, amka. Shida nini tena jamani? Eh? Kitakuwa kimepanda eh? Basi nakuletea maji sasa hivi.
Ni ipi inakufanya sababu unaniogopa?
Nakuogopa kwa sababu nimeona kuwa wewe ni nyoka na sijawahi kuona binadamu akigeuka kuwa nyoka. Ni wewe wa kwanza.
Mimi ni nyoka tu. Nimekuja huku duniani kwa ajili ya kulipiza ubaya. Binadamu walinifanyia vitendo vibaya sana.
Kwani mimi nahusika? Mimi sihusiki. Nimeamua tu kukusaidia pale hivi kwa sababu mazingira niliyokukuta hayakuwa mazingira salama, ndio maana nikaamua kukusaidia, lakini mimi sihusiki. Naomba unisamehe.
Kusema kweli ndio wewe uhusiki, lakini nalipiza ubaya kwa wote binadamu.
Mimi sihusiki kweli, naomba unisamehe.
Na kumeza leo.
Nisamehe mdogo wangu, mimi sina hatia yoyote kweli, sihitaji kumezwa.